Mambo vipi? Mimi naitwa Nojoze ana Jose. Hii inaitwa Swahili Media. Subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha unagusa alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification, na unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zinakuwa zina make headline kila siku. E bwana, ngoma mpya zinazidi kutoka leo. Rayvanny Boy ikiwa imepita siku 5 tu tangu watu achie au atupatie zawadi ya ngoma ya Chuchuma, leo tena ameachia ngoma nyingine ambayo inakwenda kwa jina la Gimi Dat. Ngoma kafanya na nani? Kafanya na msanii kutoka all the way from Nigeria anaitwa Mayorkun. Ni msanii ambaye yuko chini ya record label ya Davido. Ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya mziki wa Nigeria kule Afro East, Afro West na vitu kama hivyo hapo. Jamaa amefanya poa kwenye ngoma, ngoma imeanza mdogo mdogo na kitu kama hicho hapo, imefanyika kwa Aba Process ambaye ni Mtanzania, lakini video imefanyika na director anaitwa Mr. C ambaye ni Mnigeria, na ngoma imefanyika Nigeria, na ngoma inaonyesha ni ya kitambo kidogo kutokana na muonekano wa Rayvanny ambao tunaufahamu sasa hivi na muonekano ambao umeonekana kwenye video. Kidogo mwaka huu Rayvanny alikuwa na zile tambi zetu kama wengi ambavyo walikuwa wanaziita nywele zake, lakini sasa hivi amekuja mbadilisha, yuko na grade fulani nyeusi, lakini hapo bado anaonekana na ile zile afro zake za kipindi cha nyuma. Kwa hiyo inaonesha dhahiri kwamba ngoma hii ilifanyika ni nyuma kidogo, yani miaka aidha mwaka mmoja au muda mrefu uliopita. Na nakumbuka wakati Rayvanny akizungumzia collab yake na huyu jamaa Mayorkun ilikuwa ni kama mwaka mmoja ambao umeshapita, na ndipo ngoma hii huenda ikawa ilifanyika kipindi hicho. Kwa hiyo leo ameamua tu aiachie. Hata ukiangalia uimbaji kidogo imekuwa ni slow, kama anajaribu kurudi kwenye mziki wake wa nyuma kidogo, tofauti na mziki wake wa sasa hivi ambao tunafahamu ni kuchezeka na nini na vitu kama hivyo, kuimba vitu vya ajabu ajabu na nini, kutajataja nyanya, kitunguu kule nini na nini. Humo ni tofauti kidogo, ni vile vile ni unajua unaimba nyimbo kama unaelezea story fulani ya mapenzi na nini, ndipo vitu ambavyo wameviimba kwenye nyimbo hii ya Gimi Dat. Ni kama club banger fulani hivi inaweza ikawa kutokana na Nigeria kufanya vitu fulani vya ajabu, vitu vikubwa na nini. Niandikie maoni yako hapo chini ukishaangalia ngoma hiyo kwenye YouTube channel yake Rayvanny. Huyo niandikie maoni yako, unaonaje hii ngoma vipi? Ni poa au inaboa au ni vipi? Unaicompare pia na ngoma ya Chuchuma. Je, Chuchuma na hii ipi ambayo inaweza kafika mjini? Kwa sababu unaona kutoa ngoma mbili mfululizo namna hii ni dalili fulani ya kwamba kujaribu kupima ni ngoma ipi ambayo inaweza katembea vizuri, labda au kuto kujiamini na Chuchuma kwamba inaweza isifike mbali sana, au Chuchuma ilikuwa ni bonus track au hii ndio alitaka aitoe. Kwa hatufahamu ni ngoma ipi ni official zaidi. Je, ni hii ama ni ile Chuchuma? Tusubiri na kuweza kuona ni ngoma ipi ambayo itatembea vizuri YouTube na vitu kama hivyo hapo. Mimi naitwa Nojoze Jose. Hii inaitwa Swahili Media. Subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe.